Ndio wapi? Mimi naitwa Hussein Bashe, waziri wa Kilimo.
Mimi naitwa Tumaini Mawezi.
Sawa sawa. Unatokea wapi?
Natokea mimi
Ni kilomita ngapi kutoka hapa?
hapa kwenye minara hapa sijui kilomita labda karibia kilomita 5.
Ni karibu.
Ndio.
Ni karibu.
Ni karibu.
Imekuchukua dakika ngapi kununua mfuko wako mmoja?
Ni
Yaani toka ulivyofika pale ukaanza mchakato, imekuchukua dakika ngapi?
kama dakika 5.
Kaka shusha tu. Shuka shuka usije ka.
Kama dakika 3 nimetumia.
Yaani imekuchukua dakika 3 kununua mbolea yako.
Toka nilivyo kutoka kwenye foreign kwenda kwenye huduma nimetumia dakika 3.
Foleni. Okay. Na umekaa dakika ngapi kwenye foleni?
Kwenye foleni kwa sababu tulikusanya majina tumetumia muda mrefu kidogo.
Umetumia muda mrefu.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kile kitendo cha kununua pale ni dakika 3 tu.
Dakika 3.
Okay. Unanishauri nini?
Nakushauri muongeze huduma kwa sababu hawa tunachukua muda kwenye foleni. Huduma kule inakuwa ni taratibu mno.
Kwa hiyo waongeze wauzaji.
Waongeze wahudumu kule, hata kama sio wauzaji, wale wanaohudumia ndani.
Si ndio wale unayo mchakato wa kuuza, yule anayetoa huduma.
Ndio.
Okay. Maoni yako mengine ni hilo tu.
Maoni yangu, mbolea haipatikani kwa muda mwafaka.
Aha.
Mpaka sasa tunapata shida mbolea, tunapanga foleni hivi. Yaani ni changamoto kwa kweli. Ndio.
Unadhani tuendelee na mfumo huu wa ruzuku au tuufute?
Au muendelee nao, lakini huduma ziwe bora zaidi kulikoni tunavyohudumia kwa shida hii. Ndio.
Sawa. Nakushukuru.
Asante.
Una eka ngapi?
Mimi na eka 6.
Eka 6. Kwa hiyo ulishachukua ya kupandia.
Ndio. Nimeshachukua, ndio.
Ulichukua mifuko mingapi?
Nilichukua mifuko mitano.
5, 6.
Sita, sita no.
Kwa hiyo ulivyonunua message ilikuja kwenye simu kwamba fulani bin fulani umenunua mifuko 6, si ndio?
Ilikuja ndio. Sawa sawa. Hata hii yenyewe imekuja.
Hata ya leo imekuja.
Ndio.
Okay. Asante bwana.
Nashukuru.